Bwana asifiwe. Wajua neno la Mungu limefichika kwa wale ambao sio wazizi, lakini kwa watoto wa Mungu liko wazi. Nakumbuka wakati tukiwa wadogo kule kwetu, wakati tunasoma, tukitoka shule tulikuwa tunakuja hapo kwa jiko, hapo juu kulikuwa na sehemu kuna ufunguo. Unachukua ule ufunguo, unafungua jikoni, unaingia. Lakini pale jikoni kuna ufunguo tena umewekwa wa kwenda kufungua kwa bradhangu mkubwa. Sasa ukitaka kwenda kwa mzee, uende uchukue ule ufunguo, ndio uende ufungue nyumba ya mzee. Na ukimaliza tena utarudisha kila ufunguo mahali pake. Kwa hiyo mtu mwingine akitoka nje akija ataona ule ufunguo wa jikoni, atafungua na ataishia tu pale. Hawezi kuingia kule kwa mzee kwa sababu hajui ule ufunguo uko wapi. Na hiyo siri ilikuwa ni kwa ajili ya ile familia peke yake. Bwana abariki. Wakristo tumedanganywa sana. Ili neno, hii Biblia, unaweza pata kifungu hichi na kuna mwenzake wa kukikamilisha yuko sehemu nyingine. Sasa ukishikilia hicho kimoja kitakupoteza. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wamedanganywa sana. Niliona jamaa mmoja ameenda amepiga kambi huko Mavueni huko, ashamaliza huko miezi 6, kwa sababu alienda kuombewa ili apate ile kitu anataka kupata. Alienda kuombewa, lakini bado yuko. Yohana 14 mstari wa 14, kuna ile neno Yesu alisema, ulizeni chochote kupitia kwa jina langu tutapata. Sasa watu wamejua hapa, ile mtu hana kazi, anaenda anasoma pale, anajua basi nikisema tu kwa jina la Yesu nimepata kazi. Hapana, lazima usome maandiko. Ukiwa mvivu kusoma, hutafikia lengo lako. Bwana asifiwe. Inasema, if you shall ask anything in my name, I will do it. Lakini unatakana ujue ni nini hichi ambacho Yesu alikuwa anasema utakipata, kwa sababu kile ambacho Yesu atakupatia ukipate ni kile kinatokana na ufalme, sio kile unataka wewe, ni kile mapenzi ya Mungu, vile Mungu anataka, sio vile wewe unataka. Bwana asifiwe. Na mapenzi ya Mungu ni watu waufikie wokovu, sio wafikie utajiri, kufikia wokovu. Na mapenzi ya Mungu ni habari njema ihubiriwe. Sasa Yesu alikuwa anatilia mkazo kwamba wakati umefika katika hiyo kazi yake, kama kuna mahali utaona ugumu, ukiliitia jina lake kwa ile kazi yake amekutuma, itafanyika. Bwana asifiwe. Mama alisema ukifika mahali usisite utasema nini. Mungu amekuandalia maneno ya kusema kwa sababu ni kazi ya ufalme. Kile tunachotakana kuomba Ni jinsi watu watafikia wokovu, jinsi tutakavyoeneza hii habari njema, habari njema za ufalme, jinsi tutamfunua Baba yetu ili aonekane dunia nzima, ili ajulikane. Sio vile tutawezesha watu kupata mali, upate kazi, uponyaji. Uponyaji ni sehemu ya hiyo, lakini lengo si uponyaji. Maana tukifikia wokovu, uponyaji uko njiani. Ndio maana Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, ombeni mtakacho. Lakini kuna hii nayo, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na vingine vyote vitafuata. Kwa hiyo kutafuta ufalme wa Mungu ni kujua Mungu anatakaje, vile Mungu anataka tuishi na wenzetu, vile Mungu anataka tukae kama vile Kristo alikuwa anakaa. Kristo hakuja kuombea watu watajirike, wapate majumba, wapate magari. Hapana. Alikuwa anataka watu wapate wokovu, kwa sababu hicho ndo kilichomleta. Hilo ndo lilikuwa lengo la Mungu, kuufikia wokovu. Yesu akasema kwamba kazi hizi ninazozifanya nyinyi pia mtazifanya na zaidi. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anatangaza habari njema. Alihakikisha maskini wanapata habari njema. Sasa huko kwingine maskini hawapati habari njema. Kuna makanisa ukiingia pale wewe ni maskini, utabaki huko nje kwa sababu hautakaribishwa. Kuna sehemu kumepangwa kwa VIP, kwa watu wa kawaida. VIP wanaenda kupokelewa huko getini, gari imekuja, kuna maasha wako huko nje, wao hawasikizi neno la Mungu. Wao wamekaa nje, kazi yao kungoja wageni kuwapokea, kuwaleta, ambapo wao pia wanatakana wao wamekaa wakisikiza. Bwana asifiwe. Tusiwe kama wao. Ndio Biblia inatuambia kwamba tokeni miongoni mwao watu wangu, maana ghadhabu ya Mungu ni kuu kwao. Wameshindwa kumtangaza, kumdhihirisha Mungu na kazi zake. Kwao ni kupanda, panda mbegu. Waambie uje na bahasha kulingana na haja yako, uzito wa haja yako. Uje na bahasha umeiandika jina lako ndo ulete pale. Lakini yule mtu ambaye anataka akubariki, sio yeye anaenda kupelekewa ile bahasha. Hii bahasha inaondolewa, inabaki bahasha tupu, kile kilicho ndani kinabaki pale. Ushawahi kutuma parcel, kifurushi, unaweka ndani ile kitu unataka kutumia mtu, unafunga, unaandika jina lake, unapeleka pale, unalipia tu ada, lakini kile kifurushi kinaenda vile vile mpaka kwa mtu mwenyewe. Akifungua anaona nimepata. Lakini hii sasa, hii bahasha inatolewa kila kitu, Mungu anapelekewa hewa. Atakubali kweli? Wanamuibia Mungu.
Wanasema ni makuhani, lakini sasa ndio maana Kristo alikuja, yeye akawa kuhani mkuu, kuhani asiye mfisadi. Lakini hawa makuhani wengine wote ni wafisadi, kwa sababu kile kinachotakikana kipelekwe wanabakia nacho, alafu kule kunaenda hewa. Sasa Mungu alikasirika na mambo yao. Kwa hiyo tumedanganywa kwamba ukiomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa maombi imekuwa kila ukitamka jambo hapo mbele unaweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio upokee kile unachotaka. Hapana, hapo tumedanganywa. Kile tunachotakana kuomba ni ufalme wa Mungu uje, ufalme uwafikie hawa watu, wafundishwe, wapokee neno, wawe na tamaa ya kulijua. Hawa watoto wa Mungu wasiwe wavivu wa kusoma ili wasidanganywe. Bwana asifiwe. Wajua, kama Kristo neno lisingekuwa ndani yake, shetani angemdanganya. Lakini alipata yeye mwenyewe ndio neno, kwa hiyo kumdanganya ikawa ni ngumu. Na sisi tukivaa kwenye kiatu cha Bwana wetu Yesu Kristo, kama ili neno haliko ndani yetu, tutadanganywa tu, tutaanguka. Ili neno limepandwa ndani yetu na Mungu anangoja apate mavuno, lakini anashangaa hii mbegu imepandwa lakini haikui, haikui kabisa. Hata matarajio ya kupata mavuno inakuwa ni ngumu. Sisi ni shamba, shamba ambalo liko na rutuba na neno limepandwa ndani yetu. Ili neno lapaswa likue, mbegu ipatikane, lizae, ili Mungu apate mavuno. Bwana asifiwe. Tuwafikie watu, tuwalete wafikie wokovu, ili Mungu aseme kweli, hawa watoto wangu wanafanya hii kazi ninataka. Watoto wangu wanafanya ile kazi nilisema wafanye. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa baridi, hata kusoma neno ni ngumu. Sasa jiulize, ni neno gani limepandwa ndani yako ambalo baba atakaa ajivunie kwamba mwanae ile mbegu ilipandwa imekuwa, imeanza kuchomoza, anakuwa na matumaini, hapa nitavuna. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuwafikia watu, tukomae kwanza na tukubali kufundishwa, tupokee mafundisho ya neno la Mungu, ili tukishakomaa nasi tutafikia wengine, tuwafundishe, ili nyumbani kwa Bwana kuwe na mavuno ya kutosha. Bwana wabariki.